Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni muda mrefu sana tujazipata kazi za kimuziki kutokea kwenye library ya rapper Jay Z, licha kuwa mara kadhaa amekuwa akisikika kwenye album kubwa tu za mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani, lakini tangu ahusike kwenye album yake ya 444, lakini pia Everything is Love ambayo ilikuwa ni combination kati yake pamoja na Beyonce. Baada ya hapo hakuachia kazi zingine zozote ambazo zinamhusu yeye mwenyewe ama kufanya tour za kimuziki. Sasa second season ya kipindi cha mchekeshaji Kevin Hart kiitwacho Hart to Hart Show ambacho kinapatikana kupitia Peacock, alikuwa na Jay Z, na kwenye session hii ya pili walikuwa wakizungumzia kuhusiana na masuala ya kimuziki, na Jay Z akawa anazungumzia future ya maisha yake kama msanii hasa upande wa muziki, na Kevin Hart akamuuliza moja kwa moja kama tayari amekwisha kustaafu, yani kutokujihusisha tena na muziki, na Jay Z akamjibu ya kuwa hapana, hajihisi kama amestaafu kujihusisha na masuala ya muziki, yani kufanya muziki, licha kuwa kwa sasa hafanyi kabisa muziki, yani kuingia studio kurekodi, na hajui ni nini ambacho mbeleni kitamtokea, lakini kwa sasa hana plans zozote za kuachia hata album. Lakini hii haimaanishi kwamba amefunga milango ya yeye kutokufanya muziki, kwa sababu hii ni zawadi ambayo imeweza kumpelekea yeye kuwa huyu ambaye tunamzungumzia hii leo. Jay Z, licha kwamba ni muda mrefu hatujazipata kazi zake za kimuziki, lakini tayari amekwisha kuhusika kwenye Exodus Posthumous album ya marehemu DMX, amehusika kwenye album ya Donda, amehusika kwenye album ya Drake A Certified Lover Boy, amehusika pia kwenye album ya DJ Khaled ya mwaka jana. Zote hizi ni album ambazo zilitoka kwa mwaka 2021. Album ya DJ Khaled inaitwa Khaled Khaled. So huenda kuna album zingine ambazo zitatoka za wasanii wengine tu wakubwa ambazo huenda akawa amehusu, lakini yeye kuziacha kazi zake tutaendelea kusubiri sana. Hii hapa ni SNS Management.